Masaa 20 tu yametosha kufanya video ya wimbo wa Olulufemi kutoka kwa Jux akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz kuweza kushika nafasi ya pili katika nyimbo ambazo zimetrendi zaidi katika mtandao wa YouTube. Video ya wimbo wa Olulufemi kutoka kwake Jux pamoja na Diamond Platnumz umetoka katika siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Na matarajio ya watu wengi sana ilikuwa ni kuyawezekana kumuona Zuchu akiwa ndani ya video ya Olulufemi, lakini kitu cha tofauti kabisa ambacho kimetokea, ukijaribu kuitazama video nzima ya wimbo huu wa Olulufemi haupati nafasi ya kumuona Zuchu. Na watu wengi walitarajia kumuona Zuchu katika hii video kwa sababu wakati audio ya Olulufemi ilivyotoka, challenge ambayo ilifanywa na wapenzi wawili ambao wa wasanii hawa wakubwa ambao wamefanya wimbo wa Olulufemi, nikimaanisha It's Prince kutoka kule Nigeria alifanya challenge na Jux, na Diamond Platnumz naye alifanya challenge na Zuchu, ambao waliipushi hii ngoma kwa kiwango kikubwa kabisa kuweza kuvuka mipaka na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo watu pia wakatarajia kwamba yawezekana katika hii video ya Olulufemi ataonekana Jux pamoja na mpenzi wake Prince, lakini pia Diamond Platnumz ataonekana na Zuchu. Lakini kitu cha tofauti kabisa ambacho kimetokea ni kwamba Jux pamoja na Prince wameonekana katika video ya wimbo wa Olulufemi na wameipamba na kuleta mvuto wa tofauti, lakini Zuchu hakuweza kuonekana. Sasa ndani ya masaa 20 nyimbo hii ya Olulufemi video yake imeweza kushika nafasi ya pili on trend. Sasa ni nini chanzo ambacho kimefanya mpaka Zuchu ashindwe kuweza kutokea kwenye video ya Olulufemi? Mpaka sasa bado haijajulikana kwa nini hawakuwa na idea ama wazo la kumweka Zuchu katika video. Kwa maoni yangu binafsi, naona kama Zuchu angewekwa kungekuwa na ladha ya tofauti hivi na msisimko kwa mashabiki kuweza kupenda kuirudia na kuitazama tena hii nyimbo ya Olulufemi. Inawezekana labda Zuchu angekuwa ameshirikishwa ndani ya hii video ya Olulufemi. Inawezekana sasa hivi ambapo tunaongea ndani ya masaa 20 haya ya kwanza, hii video ingekuwa labda namba 1 on trend, kwa sababu tunajua kabisa Zuchu ni kipenzi cha watu wengi na anapendwa, lakini pia Diamond anapendwa, Jux anapendwa, na mapenzi yao wote hawa na wapenzi wao wamekuwa yana mvuto mkubwa sana. Sasa kama Zuchu angeshirikishwa kwa kiasi fulani, hii nyimbo ingeweza kuvuka boundaries, yani ingeweza kufika mbali zaidi. Niambie wewe, unaona Zuchu kukosekana katika hii nyimbo kumeathiri wimbo ama hakujaathiri chochote? Hii ni Nofe Habari, subscribe.